Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Karibu sana mzee Mtalemwa, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana United Kingdoms of Afrika.
Mimi kwa majina naitwa Sadam Paisi Mtalemwa. Nabii. Na wa ukweli, na wa ukweli, si wa kubahatisha.
Nabii. Nabii. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Mimi kuzaliwa kwangu nilizaliwa Ukristo.
Mm.
Babu yangu mzaa baba alikuwa Mkatoliki.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa Apolinari Ngambeki. Nani baba yangu alikuwa anaitwa Charles Ngambeki.
Ndiyo.
Ila kutokana na Mwenyezi Mungu alivyoumba viumbile vyaonekana na visivyoonekana, vyakula na visivyokula, vyalala na visivyolala, kanitumia malaika wakanitoa kwenye Ukristo Ukatoliki, wakaniweka kwenye Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Kwenye msikiti nilijipeleka mwenyewe kutozwa shahada. Waislamu wengi walishangaa, maana nilikuwa na baa tatu, nina wafanyakazi 17 na wake zangu watatu.
Mm. Ah.
Basi siku hiyo nikapewa tasbiri, nikapewa shilingi 500.
Mm. Mm.
Hiyo shilingi 500 ninunua tasbiri, mpaka hivi leo ninayo.
Mimi nataka kujua uganga wako wapi ulipoanzia
Uganga wangu ni wa kurithi.
wa kurisi.
Baba yangu mzazi alikuwa ni pesa mtu, alikataa kutumikia hawa wazee, alijininginiza na kamba, alijiua.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Ukizukiwa hii mizuka ukakataa kuitumikia, unateseka au unakufa kifo kisio chako.
Mm. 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 Mm.
Viumbile alivyoviumba Mwenyezi Mungu, vionekanavyo na visivyoonekana dunia.
Sawa sawa. Nataka kuona sasa, nataka kufahamu vizuri umekabidhiwa vipi sasa huu uganga.
Vingi vingi unaletewa kwenye maono. Maono hizi njozi, kuna mfalme njozi,
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
kuna malaika wa utambuzi.
Ndiyo.
Mtu yuko Dar es Salaam hapa ananiongelea, najua, nasikia habari yake,
Mtu akiwa Dar es Salaam.
ananiongelea.
Mm.
Nitakupa mfano kidogo. Siku wanaenda kumaliza mgogoro wa Kariakoo, viongozi walinikalia kikao.
Mm.
Mmoja wapo akasema aka kazie kana mdomo mchafu.
Mm.
Mwingine akamwambia hapana, huyu sio mdomo mchafu, huyu ni nabii. Siku anaenda kumaliza mgogoro Kariakoo, nikaandika kwenye diary yangu hapo. Kwa hiyo hata kama ni unakuja kunidhuru, nakuwa nimeshakujua
Kabla hajafika.
kabla hujafika. Ukija na uongo tayari mimi nakujua una uongo.
Mm.
Na hiyo ndio uganga. Uganga sio dawa hizi.
Mm.
Uganga ni kujua tatizo la mtu. Sasa kwa mfano, ngoja nisiende sana.
Mm. Mm.
Waheshimiwa mnyie mnaotoka kazini, unafika kwenye sofa lako unakaa.
Mm. Mm.
Ghafla unasikia shingo imekata.
Mm.
Unaanza hata usiku.
Mm.
Mpaka mnatenga vitanda kutokana na kukoroma usiku.
Mm.
Hicho sio gonjwa la Muhimbili.
Mm.
Hilo ni gonjwa la mkono huu.
Mm.
Unapona siku moja ile la kukoroma.
Mm.
Njoo kunoe. Mwenye kulala usiku akaanza huyo, hicho ni kiinamisho, sio gonjwa la Muhimbili au Aga Khan.
Ndiyo, ndiyo.
Ni gonjwa la kuteguliwa. Tuendelee.
Kwa hiyo ulipigiwa dogoli. Ulifanyiwa dogoli ama
Dogoli kivipi? Nimezunguka akina Chimwene nkuchuli gapagwa chewambone jalelo jabwilobu jakumazengo jatotolo jakukai.
Mm. Mm.
Nimekaa nao wayao nikiwa Dar es Salaam Manzese.
Eh.
Kwao nisongea akina Chinga hao.
Mm. Mm. Ndiyo.
Wa Morogoro au Hindire nanoga nimekaa nao.
Mm.
Wananijua?
Mm.
Wananijua sana. Waislamu nimekaa nao. Kwenye kitabu, unanikubali kwenye kitabu mpaka shehe mmoja akaniambia, Saddam bwana, baba Habiba huyo yuko Midizini, ana madarasa.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Saddam bwana, uganga wako wa mzizi ni mzuri. Nikasema uganga wenu wa kitabu ni mzuri mno, nyinyi mnakaa wasafi.
Mm.
Mimi angalia nakaa na kiko.
Mm.
Usikufuru Saddam.
Mm.
Baba Habiba huyo.
Mm.
Namba yake nilipoteza.
Mm.
Sasa nipende kuomba serikali au viongozi watujali, wasilale, waamke kwa watu kama sisi.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka Kambarage Nyerere marehemu Aliunganisha makabila 22 tukawa kitu kimoja.
Mm.
Ukabila akautoa. Hakutumia kisomo, hakutumia kisomo, alitumia maarifa, alitumia utamaduni. Kuunganisha Zanzibari na bara. Alitumia utamaduni, kachukua mchango wa bara na visiwani kachanganya. Sasa wasije wakatuleteleza mganga wa kishirikina amekamatwa na maungo ya binadamu. Mganga huyo sio mganga, huyo moja kwa moja ni mshirikina. Wautofautishe waziri wa utamaduni, muitofautishe hiyo. Hii ni nyama kibudu, hii imechinjwa. Usije ukasema zote ni nyama, hii ni nyama freshi, hii ni kibudu. Watenganishe kwamba huyu ni mshirikina, sio mganga tena, huyu asiitwe mganga tena, huyu aitwe mshirikina. Tumemkamata mshirikina, alikuwa na maungo ya binadamu. Na ukija kuangalia ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka jana. Niliangalia BBC London. Mchunga wa rokole akata koromeo mtoto wa miaka 4 eti anafanya kafara la kanisa lake. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba wakata maungo ni wachunga wa rokole. Lakini wanashirikisha mganga wa kienyeji. Sio mganga huyo, sio mganga, asiitwe mganga tena, aitwe mshirikina. Hilo waliweke wazi. Waziri wa utamaduni na kuomba napi na uye, hilo uliweke wazi kwenye wizara yako. Wizara ya utamaduni wasiipakae. Watu tuko na mateso dunia. Uganga ni mateso. Ni kifungo. Una miko. Twende sasa.
Okay. Sawa. Mimi nataka kwanza kujua kwanza hayo mavazi ambayo uliyovaa hayo bwana, mimi ndo kwanza nakutana nayo leo.
Zamani za kale hizo watu walikuwa hawana mavazi. Walikuwa na kauchi. Baadaye wakaenda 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 wakaanza kutengeneza, wakiwinda wakaua wanyama. Wakaona ngozi wanalalia kwenye mapango. Wakatoka humo wakagundua miti, kuponda ponda miti. Zamani hizo wakawa wanavaa. Wakawa wanavaa mpaka inavyokuja ndo kuja kuleta manguo ya kisasa hii. Lakini zamani watu hawavai. Na ndio maana unaona nakaa kifua wazi. Najisikia hata kama mvua inanyesha najisikia nimevaa.
Kwa hiyo hayo mavazi unataka kuniambia hiyo ni miti?
Ni miti tu, wanapiga wanabandua gome. Ndio hii, hizi ni carpet kama unavyoona carpet la Ikulu. Red carpet. Ndani mnatandaza, mnalala, hakuna cha shuka, hakuna cha nini. Na usiku hili gome lina joto.
Na joto kali.
Joto.
Moto.
Hapa channel zinasoma hapa.
Mpe moto, mpe moto, mpe Mpe moto.
Fanya haraka ya moto.
Lete moto mpe.
Nikiweka kiko hiki channel
zinarudi. Sawa sawa. Tuko bwana na mganga Mtalemwa tukijaribu kuongea naye mawili matatu kuhusiana na mila na tamaduni. Na hapa kitu ambacho anachokifanya Mtalemwa, ana kiko yake bwana. Hii kiko akiwasha akiivuta, wazee huwa wanakuwa karibu sana na yeye. Anakuwa karibu sana na yeye. Watatuambia vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye katika bara letu la Afrika. Hatuwezi kuzungumzia tu nchi yetu, tunaizungumzia bara zima la Afrika.
Kabla hujaenda mbali.
Tunaizungumzia
Unaona hii ngozi mbichi?
Ngozi mbichi ndio.
Hizi ni ngozi kavu.
Ndio.
Kumejaa wadudu.
Ndio.
Mti wa matunda upigwa mawe.
Ndio.
Ndio maana unaona wadudu wanakuja kula, sio kwamba wanakuja kula, na wazungu utajiri wao walionao wanautoa kwetu Afrika. Inabidi watufanyie sababu waendelee kutuchuna. Na sisi wa Afrika tuna roho ya paka 505 pijo. Tuko wagumu. Tuna jeshi la akiba la wazee linatulinda. Ila walikuwa hawajaona mtu wa kuwafafanulia hicho kitu. Kukaa wametukandamiza, wametukandamiza, wametukandamiza. Na niliwahi kutamka mwaka jana kwamba wazungu watatoka Ulaya kuja kutupigia magoti, na watakuja kupiga magoti Afrika yetu hii. Kabla sijaenda mbali mno, nipende kumwombea Yoweri Kaguta Museveni. Kuanzia leo Mheshimiwa Kaguta Yoweri Museveni ni simba wa Afrika.
Tunamzungumzia rais wa Uganda.
Wa Uganda ni simba wa Afrika kuanzia leo. Kukomesha ukatili wa atakayefanya ukatili wa kijinsia Ndoa za kijinsia afungwe miaka 10 au anyongwe. Ni halali. Mwenyezi Mungu taka zoba kanyamwangagu makulebe akulebeho akwe mirembe kwa amani. Na Waganda na waomba msimwachie huyu rais aendelee tena kipindi kingine kinachokuja. Ama ikomboa Uganda kwa mara ya pili.
Naam.
Msupport Kaguta Yoweri Museveni ni simba wa Afrika kuanzia tarehe ya leo. Wazungu meanza kubana dola. Wameanza kubana dola ili waendelee kutubana. Kutubana. Je, kabla sijamalizia hapo, ningekuomba Mheshimiwa Kaguta Yoweri Museveni, ulivyo jasiri, ulivyoikomboa Uganda kutoka kwa marais 11, ukaiongoza Uganda kuacha kumwagika damu kila kuchwao, ushikane na mama wetu Samia Suluhu Hassan, mwanamke mweupe mzuri, muongeze wawekezaji kwenye bomba la mafuta la Hoima linalotoka Hoima hadi Tanga. Kwa mwezi mmoja liwe limeisha. Mfyatue mafuta haraka haraka. Afrika, Tanzania yetu, Uganda, nchi zote za Afrika zijikomboe kwa hilo. Nafikiri takuingia moyoni. Mheshimiwa Kaguta, simba wa Afrika. Wasituyumbishe wazungu hawa. Wao wanatutegemea sisi na sisi tunawategemea wao. Ila walitutangulia kuona mbali. Zamani ilikuwa inakusanywa kodi. Kodi haikuanza leo. Anaandika mzungu, anachukua pesa, anafunga, anampa mzee. Anaandika alizozipeleka. Za senti 10 ni senti fulani, senti 20 ni kadhaa, shilingi 20 ni kadhaa, noti za shilingi 5 au za ngapi ni kadhaa, anafunga. Anampa mzee. Kutoka Ngara, kutoka Biharamulo, kutoka Ihangiro, kutoka Karagwe, mzee anaenda. Sasa njiani tembea yao ilikuwa ni mguu, sio magari. Na makubazi. Akienda sehemu ananunua pombe senti 5, senti 10, senti Kufika ameshapunguza shilingi 1 na senti 50.
Rubisio.
Anakabidhi kwa DC chemba pale Rwamishenye. Mzungu anahesabu pesa, anaziweka hapa. Anachukua barua. Mzungu huyo anamwambia mzee, unaona hii pesa haikukamili, umepunguza shilingi hii, sio shilingi 200, ni 190, 199 na senti 50. Hii shilingi 1 na senti 50 imeenda wapi? Niko hapa, ndizo wamenipa. Hapana. Barua hii inasema, mzee anaangalia pale barua. Haoni kitu. Sasa mzungu anakuwa amemwangalia, anapigwa viboko na yuko ndani. Na Wakaragwe na Wangara na wabi kote wako ndani humo na barua zinasema ukienda. Ukienda inasema mimi nitaibembeleza. Mzee anashika barua ile. Waliteseka. Barua na kuomba nikifika kwa mzungu usiniseme na kiu natoka, naomba nitoe senti 50 nile ninywe pombe na kuomba unisamee. Wamo ndani wanaanza kuongea, mzungu anawaangalia anawasikia, sema kumbe Maafrika ni majinga. Sasa wanataka kutufanya wale wazee waliokuwa wajinga wa kipindi kile kwamba ndio leo. Leo ukichukua jaji wa Afrika au wa Tanzania yuko mpeleka Uganda, nani wapi Ulaya, anahukumu kesi ile ile kama wa Ulaya angehukumu huku huku. Na sasa hivi wameanza kubadilishana maaskari. Umesikia maaskari wametoka polisi, umetoka Amerika wamekuja huku, si ni Amerika, si ni India, si ni wapi? Na sisi tutatukua wa kwetu waenda kubadilishana. Si ni mnaita teknolojia, si teknolojia, si mnahitaji yenyewe kisasa, si mnaita tekniki, sijui haya. Sasa tukitoka hapo, nimewahi kukuambia huu mti sifa yake. Huu mti sifa yake ni mafuta, ni kukausha. Huu mti kwa Ulaya unawasaidia kuwaletea joto, kupunguza theluji. Sasa walitupandikizia huko, hawajajua kwamba walitupandikizia huku kutufanya tuwe wakame. Ndio maana ukame unapiga kila siku kila siku kila, eti ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Sio mabadiliko ya tabia ya nchi, ni mabadiliko ya tabia ya binadamu. Huu mti ndio umebadilisha Afrika kuwa na mabara ya jangwa, yani kuwa kame. Au mvua ikinyesha, kwa sababu inakuwa imejirundika, ikibahatika kunyesha kwenye msimu wake inakuja ya ghafla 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 ghafla. Na pia sisi binadamu dunia huku tumekiuka, tumeacha mila zetu tukapenda mila za wazungu. Jeshi la akiba la wazee linalotulinda sisi wa Afrika Wachunga wachungwa wanaita mapepo. Mapepo. Wakati huku wanachuna sadaka, sadaka, sadaka. Mtu huko tusiende sana. Au nimeshasema kuwapiga viboko na nitawacharaza. Itafika siku nitakabidhiwa vichaa hapa wa jalalani.
Sawa. Huo mti sifa yake ni nini?
Sifa yake huu mti, sifa mbao zake hata misumari ukiezekea haishiki kutu. Ndio maana hata ka upepo kakija kidogo majumba yanaizuka. Haujajua hii miti. Alafu hata nyuki hawaingii.
Kwenye
Yaani hii huu mti uone kama ni mafuta, bomba la mafuta limepasuka liko maji yametapakaa majini juu ya maji. Kwa hiyo ardhi mmeimwagia mafuta. Kwa hiyo kama mmeimwagia mafuta huu mti, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira Jafo, ufilisi mti huu kaa Misri mlivyokaa Misri au Ethiopia, tena mshirikishe wazungu, mkae kivyenu vyenu, weusi weusi kwa weusi, filisi mti huu. Muone kama ni zaidi ya bangi. Kama mnapopigana vita madawa ya kulevya, huu ni zaidi ya madawa ya kulevya. Nawaambia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa jeshi la akiba la wazee.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.